Voilà, donc il n'y a rien de spécial, sauf que ce match vient après un match qu'on a joué il y a 2 jours ou 3 jours et viendra avant la demi-finale de la Coupe de Tanzanie. C'est ça qui fait la particularité de ce match et c'est ça qui complique un petit peu l'approche de ces matchs, en tenant compte de paramètres de la fatigue, du paramètre des joueurs qui ont des avertissements, fait que, et du paramètre de l'importance de gagner ce match, fait que le match il est extrêmement particulier et extrêmement compliqué pour nous. Mais nous, comme d'habitude, nous nous attelons à chercher les meilleures solutions qui ne peuvent pas déséquilibrer le potentiel de l'équipe, hein, le potentiel qui permettra à l'équipe de chercher les 3 points, tout en respectant toujours l'adversaire. Nous connaissons Biashara, nous savons depuis qu'on les a rencontrés qu'ils sont progressés avec notre ami le coach et continuent à progresser, et ça va être un match très très disputé.
Ugumu wa hii mechi ni mechi yenye inakuja katikati ya mechi mbili. Tunaweza sema kama ukiitia kwenye wiki tokea Ijumaa na Jumamosi inakuja, kutakuwa michezo mitatu. Sasa hii mechi yenye inakuja katikati ya hizo mechi mbili, unaangalia mchezo wenye ulipita, unaangalia mchezo wenye unakuja, unapaswa kudeal na vitu vingi. Unapaswa kuangalia tumecheza mechi hiyo, mechi itakuja siku tatu after kucheza mechi ya
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza, na siku kama 4-5 mbele ya kwenda kucheza mechi ya nusu fainali. Sasa kwenye tumetoka kwa ule mchezo kwenda kwa huyu, unaangalia uchovu, unaangalia pia jinsi unaweza hata ukafika kwa ule mchezo mwingine hauko vizuri, lakini kitu cha kikubwa unaangalia kitu gani kinawezesha kupata pointi tatu za kesho. Juu ni kitu kiko muhimu sana. Ni mechi yenye tunapaswa kupata hizo pointi tatu, ni mechi yenye tunapaswa kuendelea kwenye njia nzuri juu tuhakikishe tuko vizuri kwenye ligi. Ndio maana unapaswa kuangalia njia zote zenye zitatuma mchezo unaingia ndani vizuri, na pia unatumia watu wenyewe wanaweza kukupatia matokeo. Sasa kwa hiyo tunaweza sema kama ni mchezo wenyewe uko tofauti kidogo, lakini kwa yote juu tunaamini kama kila mechi ya ligi, sana sana mchezo wa kesho uko very important kwa kusema zile pointi tatu uhakikishe kama unakuwa vizuri kwenye ligi, na pia tunaona kama tunaanza kusogelea malengo makubwa yenye klabu imejiwekea, malengo makubwa yenye washabiki wanakuwa wanasubiri kwa hii miaka ya hapa nyuma. Sasa kwa hiyo ni mchezo wenye tutaingia ndani kwa tahadhari kubwa, na ni mchezo wenye tuna imani kama wachezaji wetu watakuja na motisha kubwa ya kutafuta hizo pointi tatu.
Niruhusu maswali matatu kwa coach kabla hajamruhusu na wao kwenda kujiandaa. Karibuni.
Je m'ai juste rappelé qu'il avait 3 cartons la semaine passée, c'est pour ça qu'il n'a pas joué. Sinon, oui, c'est vrai que nous avons de... Comme j'ai dit, il y a le paramètre de fatigue et le paramètre de yellow card. Donc, ce paramètre, il faut bien le gérer tout en gardant l'équilibre et le potentiel qui nous permettra, comme j'avais dit, d'aller sérieusement chercher les 3 points. Nous n'allons pas jouer le match de Biashara en étant suffisant avec on remplace. Non, nous sommes dans l'obligation de bouger parce qu'en 8 jours, on joue 3 matchs dans une demi-finale et c'est normal qu'on doit tourner tout en respectant et gardant l'équilibre, le potentiel de l'équipe. C'est la complexité, elle est à ce niveau-là.
Hii Kitu cha kwanza, mechi ya Mbeya Kwanza, Juma Shabani hajaonekana juu alikuwa na yellow card tatu. Lakini ni kweli kwenye hii michezo mitatu yenye inakuja kwenye hizi siku 7 8, tunapashwa kucheza na uchovu na pia tunapashwa kucheza na kadi zenye wachezaji wamepata. Hatuwezi tukadanganyana, ni kweli tunapashwa kuangalia mazingira kuelekea kwenye mchezo unakuja wa nusu fainali, lakini pia hatuwezi tukageuza wachezaji juu ya kugeuza. Tunapashwa kugeuza wachezaji, timu ibakie iko balanced, timu ibakie ni ile timu yenye inaweza kukupatia performance, sio kusema sasa unatoa wachezaji nane unatia wengine nane afu timu inaenda haichezi vizuri. Tunapashwa kucheza na hivyo vitu vyote, uchovu, kadi, lakini tubakize timu yenye iko competitive, timu yenye inakupatia performance nzuri na timu yenye inaenda uwanjani na ina ushindani.
Ce qui est important de savoir aux fans, c'est qu'on ne va pas sacrifier les 3 points pour les demi-finales. C'est ça que le message que je voudrais passer à ce niveau-là. Nous sommes obligés de remanier, etc. Et on ne va jamais sacrifier les 3 mois de ces matchs pour la demi-finale.
Kitu kikubwa chenye watu tunataka waelewe, hatuwezi na hatuto ruhusu kitu chochote chenye kesho kinaweza kutuadibu aseni juu tunasubiri mchezo wa nusu fainali. Hapana, sisi nguvu yetu, akili yetu yote iko kwenye mchezo wa kesho, tutafute hizo pointi tatu. Ni kweli tunapashwa kuangalia wachezaji huyu ana mazingira gani nini, lakini nguvu zote zinapaswa kuwa kwa mchezo. Hatutafanya kitu ase acha tuweke hao wachezaji ase tuwasubiri nusu fainali. Hapana, wachezaji wote wenye tunaamini kama wanaweza kutusaidia kupata hizo pointi tatu za kesho tutawachezesha.
Karibu.
Nous avons déjà joué ici deux fois. À Mwanza, je crois, un match de coupe et un match de championnat. Je pense qu'on les connaît. Maintenant, si entre le dernier match et maintenant, il s'est amélioré ou s'est détérioré, on ne sait pas parce qu'on n'a pas pu aller s'entraîner, parce qu'il y a Geita Gold qui joue aujourd'hui. Certainement, on va le savoir, mais disons qu'il est moyen, quoi. S'il reste comme l'état, comme l'a laissé, il est moyen. Il n'est pas trop bon, il n'est pas. On a vu pire ici dans le pays.
Tumeshachezea hapa CCM Kirumba mara pili, mechi ya FA na mechi ya ligi. Tumesikia kama katika tokea ile mechi ya mwisho tumecheza na Geita Gold hapa, wamekarabati uwanja, lakini hatukupata fursa ya kufika uwanjani kufanya mazoezi juu wametuambia kama leo kuna mechi ya Geita Gold inachezeka, sasa hatuwezi kufanyia mazoezi pale. Lakini chenye tunaamini kama uwanja umetengenezwa, kama wameimprove ni vizuri. Kama uko kama gisi ulikuwa kwenye hizo mechi mbili, hatuwezi sema kama ni uwanja mbaya sana. Hapana, tumeshagaona viwanja vibovu kuliko uwanja wa hapa kwenye hii ligi, wakati wa hii ligi, na tunaamini kama huyu uwanja hauko katika viwanja vibovu vyenye tulishatembelea. Sasa kwa hiyo yote leo tukimaliza ile mechi kisha tutaangalia uwanja gisi huko, lakini tunaamini kama ukuwe gisi ulikuwa mbele wala ukuwe ulisha improve, tunaamini kama sisi kwetu hatutokuwa na shida sana.
Nami nikutoe.
Je ne sais pas lire, moi, donc je ne suis pas au courant de tout ça. Non, c'est. Même si jamais on gagne Biashara, on va continuer à préparer tous les restes des matchs comme si c'était une finale. Ça, c'est une chose. Deuxièmement, il ne faut pas sous-estimer Biashara. Biashara, nous n'oublions pas que c'était le club qui représentait la Tanzanie dans le championnat de la CAF. Si ce n'était des problèmes financiers, ils ont raté les voyages, hein, ils seront peut-être allés plus loin. Sachant, Biashara, elle a battu cette équipe de Al Ahly Libye avec 2 buts à 0. Al Ahly Libye, elle a joué la demi-finale contre Orlando Pirates. Il Faut respecter Biashara. C'est un club historique en Tanzanie. Hein? Donc si nous, on respecte Biashara comme on respecte toutes les équipes de la Tanzanie, on va continuer à jouer pour défendre notre, pour se battre pour notre championnat, espérant que ça sera le 3 points. Si ce n'est pas le cas, on va continuer à se battre jusqu'au bout.
Kitu kikubwa chenye tunapaswa sisi kama benchi la ufundi hatuwezi tukaingia uwanjani na matokeo mfukoni tukasema tunaenda kutafuta pointi tatu zenye zitatufanya tuwe bingwa. Hapana, tujue kama tunaenda kucheza na timu yenye wakati ligi inaanza ilikuwa ina represent Tanzania kwenye CAF Confederation. Imevuka mechi ya kwanza, ikaenda mechi ya pili ya Confederation, ikacheza na Al Ahli Tripoli uwanja wa Mkapa goli 2-0, na football moja iko nzuri sana. Hapangetokea matatizo yenye yametokea juu asiende kucheza mechi ya marudio, tunaamini kama yale angekuwa yangine. Ile timu yenye wamefunga ya Libya imecheza nusu fainali na Orlando Pirates na kidogo ifike kwenye fainali. Juu imefunga mechi ya marudio goli 1-0, ingefunga ingine goli moja ilikuwa inaenda fainali. Sasa kitu kikubwa sisi chenye tunaongeaga na wachezaji wetu na njoo kitu chenye hata mashabiki wetu tunawaambia, hakuna mechi rahisi, hakuna mechi ya kwenda kuogota pointi tatu. Tunaenda kucheza na timu ngumu. Ni kweli iko kwenye hali ngumu ukiangalia msimamo wa ligi, lakini tunaamini kama ile pale fasi penye wako hapa reflect quality yenye wanayo. Jua na quality kubwa. Hata mechi tumecheza mechi ya awali pale Mkapa ilikuwa mechi ngumu, ametutangulia tukasawazisha, tukafunga goli la pili, bado kama dakika 12 13 mechi imalizike. Sasa ni timu yenye tunakamata kwa tahadhari kubwa. Kesho tunaenda kutafuta hizo pointi tatu. Kama ikitokea tukizipata, tunataka kwanza performance nzuri. Ikitokea tukipata hizo pointi tatu, tukitoka bingwa sawa. Kama hatukutoka bingwa, tunaendelea na mechi zote kama finali. Kama kesho hatujapata hizo pointi tatu, kuna zingine mechi zenye zinabaki tunaenda kama finali. Lakini kitu kikubwa tunamheshimu mtu mwenye tunaenda kucheza naye kesho, sio mtu mwenye tunaenda kufanyia eko pari wala kufanyia eko sherehe. Hapana, ni mchezo mwenye utakuwa dakika 90 za wanaume. Sasa hiyo ni nguvu yenye tunapaswa kutumia.
Asante sana, niwashukuru wanahabari, tukutane siku ya kesho.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.